Vijana ra, vijana ra, vijana tidim, vijana tialala, warembo ha, warembo mnye. Wale wanaume walio hapa pia ni warembo jamani. Sasa vijana, siku ya leo nataka tuongee ukweli. Na nyinyi kama vijana ambao mko hapa, tunajua ya kwamba mara kadhaa kila siku tunaambiwa ya kwamba vijana ndio viongozi wa kesho. Lakini hao ambao wanatuambia hivi wanahakikisha kwamba kesho haifiki. Kwa hivyo vijana ni viongozi wa leo. Usingoje kesho, maana yake kesho haitafika kama una leo. Vijana, muhakikishe wewe ni kiongozi wa leo, wa kesho, wa kesho kutwa, wa mtondoo na wa mtondogoo. Na kama vijana katika hii maisha, kijana, usipokuwa kwenye meza ule, utakuwa kwenye menu uliwe. Usipokuwa kwenye meza ule, utakuwa kwenye menu uliwe. Kwa hivyo vijana, kama hampo kwenye meza, vunja hiyo meza mpaka uitwe uketi kwenye me. Vijana timu, vijana, siku ya mwisho Mwenyezi Mungu ataadhibu watu wangapi? Mwenyezi Mungu ataadhibu wale wanaonyanyasa watu, na vile vile Mwenyezi Mungu ataadhibu wale ambao wananyanyaswa. Wale wanaonyanyasa watu wataadhibiwa kwa kunyanyasa watu, na wale ambao wananyanyaswa pia vile vile wataadhibiwa kwa kubali kunyanyaswa. Kwa hivyo mavijana, usinyanyase mtu yeyote, na pia usikubali kunyanyaswa. Hapa nchini Tanzania, hapa Dar es Salaam, kule Zanzibar, kule Moshi, kule Tanga, vijana hawana kazi, vijana hawana pesa. Kijana anaweza tamani kufa, kijana anaweza tamani kuaga dunia, lakini huyo kijana hana hata hela ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Kwa hivyo lazima tuamke vijana, lazima tujipiganie, lazima tujinasue kwenye minyororo ya ufisadi, lazima tujinasue kwenye minyororo ya umaskini, kwenye minyororo ya uongozi mbovu. Na hiyo itafanywa na vijana kama nyinyi. Kwa hivyo vijana hapa nchini Tanzania lazima tuwe na viongozi bora, sio bora viongozi. Lazima tuamke, lazima tupiganie nchi yetu, lazima tupiganie haki yetu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianza akiwa kijana. Kwame Nkrumah alianza akiwa kijana. Kawawa alianza akiwa kijana. Babu Owino bado ni kijana. Wewe unangoja nini? Wewe unangoja nini kama kijana? Lazima uamke. Vijana, nikijiangalia na kuona, na nikikuangalia najiona. Hakuna tofauti kati ya Babu Owino na kijana ambaye ako hapa Tanzania. Na kama Babu Owino ameweza kufika hapa, lazima uamke.